Mzaliwa. Kuna watu ambao maisha yao imefungwa, nyota na haki ya mzaliwa wa kwanza imepotea. Mzaliwa wa kwanza ana mamlaka ya kutawala na kumiliki. Kuna watu ambao wamenyang'anywa haki ya kutawala na kumiliki. Ombi la dua yangu leo, Mungu aliyenileta Iringa akarudishe haki yako mikononi mwako, akarudishe haki ya kutawala mikononi mwako, akarudishe haki ya kutawala mikononi mwako, arudishe haki ya biashara mikononi mwako, arudishe haki ya ndoa mikononi mwako, arudishe haki ya uzao mikononi mwako. Kama umeamini sema fire. Haleluya. Watu wamenyang'anywa haki, wanakuwa wanatembea hawana haki. Isaka akazaa watoto wawili, na hao watoto wawili walikuwa mapacha, na hao mapacha mmoja anaitwa Yakobo na mmoja anaitwa Esau. Hao mapacha, kati yao mmoja wao alitangulia kuzaliwa, Esau. Wakati Esau anapozaliwa, Yakobo hakutulia tumboni, kwa sababu maandiko yanasema wakati Rebeka aliingia kwa maombi, Bwana alimwambia, ndani yako umebeba mataifa. Haleluya. Mkubwa atamtumikia mdogo na mdogo atamtawala mkubwa. Ndani yako umebeba mataifa mawili. Ninakutangazia leo, mikono yako itabeba vitu ambavyo wazazi wako hawakubeba. Haleluya. Kama kwenu kukukuwaka mtu aliyetoka kasimama na watu wakamjua, wewe utatoka na watu watakujua. Haleluya. Esau akazaliwa. Baada ya Esau anazaliwa, wakati eko natoka tumboni mwa mama yake, Yakobo akashika kisigino. Maana yake ni kwamba kisigino kina mamlaka. Na kwa nini alishika kisigino? Alikuwa eko na hitaji haki abaki nayo, atoke wa kwanza, ila kwa sababu maandiko ilisema mdogo atamtawala kubwa, ili lazimu amshike kisigino ili aje amtawale. Ili mchawi akuroge achukue nyota yako, anachukua udongo wa kisigino. Haleluya. Pale aliposhika kisigino ndipo aliposhika haki. Esau akatoka. Baada ya Esau kutoka, akatulia. Yakobo akafanyaje? Akatoka, akapewa jina Yakobo, kisichokuwa na kitu. Maana Yakobo kisichokuwa na. Baada ya kuwa eko naishi, alikuwa anatamani haki ya uzaliwa wa nini? Wa kwanza. Alikuwa anatamani kumiliki. Ndiyo maana leo tumemilikiwa na wazungu. Sisi weusi ni kizazi ni tuliotoka kwa Esau. Hapa ulipo mzungu akija, hata kama ni nyumbani kwako, atakuomba maji ya kunywa. Ukimpa maji ya kunywa atakunywa. Akimaliza kunywa atoke nyumbani kwako bure bila kukupa zawadi. Maana yake ni kwamba ataki arudishe haki yake mikononi mwako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati unapotimia, Yakobo akamfuata Esau, akaangalia, anasema ninataka nipate haki, nitang'ang'ana mpaka nipate haki. Akakutana na malaika, akamshika malaika, akampengua kiuno, anasema sikuachi, nahitaji kubarikiwa. Kuna watu hawajui baraka inatekwa, baraka ina nguvu. Haleluya. Baraka uipate kizembe kizembe, baraka inatekwa, baraka inatafutwa. Ila kuna mtu anakuja hata anasema nenda kubarikiwa.
Na anatembea, anaenda kubarikiwa. Huwezi barikiwa. Hata kama nikishusha moto, unakuja kizembe kizembe hivi, huwezi barikiwa. Haleluya.
Ni lazima kuwe kitu. Esau akatoka akaenda shambani, akaenda kuwinda kwa sababu alikuwa mwindaji.
Alipofika kwenye mawindo, akawinda, akalala, akaamka, akawinda, akachoka, njaa ikamkamata, akarudi nyumbani. Esau alikuwa mtoto wa Rebeka.
Yakobo alikuwa mtoto wa Rebeka, bali Rebeka alitumika pale kama kivuli, kama mbeba ambaye anayekuja ili kubeba maono ya mtu timie.
Haleluya. Sijui niiteje hiyo kitu. Si unaona hapa mimi niko na mke wangu, si ndio? Ili tuite mimi mke na mume, sinabidi pawe ndoa, si ndio? Hiyo ndoa ni kiunganishi. Ni nini? Kiunganishi cha kati ya huyu na huyu, si ndio?
Sasa Rebeka alisimama kati ya Yakobo na Esau, akasimama kati ya Esau na Yakobo, akasimama kati ya Yakobo na baraka zake
ili kumkutanisha nao. Haleluya. Akamwambia Esau, ndugu yako ana manyoya mengi mwilini, nitatengeneza vazi nikufunge mikononi, ngozi nitaifunga mikononi kwako,
na baada ya kuifunga hii ngozi mikononi, baba yako kwa sababu ni kipofu haoni, akipapasa mikono yako atasikia una manyoya. Akijua ya kwamba una manyoya mikononi, anatambua ya kwamba huyu siyo Yakobo, ni Esau,
ili akubariki. Hivi mtu akienda kutafuta kazi, aliyempa mission anamwambia, anasema mahali fulani kuna kazi, ukienda pale ukiandika utapewa kazi. Wanamhitaji? Wanamhitaji? Eh? Bwana Yesu asifiwe. Naomba mnisaidie. Mtu akitaka kazi, hapa nilipo nataka kazi, bali kaka huyo hapa ana kazi. Huyu anayekuja kuniambia mimi ya kwamba hapa kuna kazi, wanaitwaje? Kiunganishi, si ndio?
So leo Bwana amenituma niwe kiunganishi cha maisha yako na baraka yako. Bwana amenituma leo niwe mimi kiunganishi wa baraka yako, na Bwana ameniambia kesho niweze kukupa manyoya mapya kwenye mikono yako ili baraka za Bwana ziingie. Ni kesho nitaosha mikono yako, na baada ya kuosha mikono yako
baraka zitaingia.
Rebeka ametumika pale
kama kiunganishi. Watu wengine wanasemaga Rebeka ana roho mbaya. Hapana, Rebeka ana roho mbaya. Rebeka alisimama pale kama kiunganishi ili haki ionekane.
Na mimi leo by